Tuko naye Bwana Ruge Mutahaba na Hassan Ngoma. Karibu sana.
Bosi, pole sana kwa ajali ya moto.
Asante sana, poleni na nyie.
Nashukuru sana bosi.
Make ajali yetu wote.
Ni kweli kabisa.
Kweli kabisa, pole sana Boss Ruge. Tukianza kabisa, labda tuwapatie watazamaji wanahitaji kujua ilikuwaje. Si tunajua tulikuwa wapi, wewe ulikuwa wapi mpaka unapata habari mpaka unafika hapa siku ya tarehe 21 Novemba. Nafikiri one of the unforgettable days ya Clouds.
Mimi nafikiri cha kushangaza kwa sababu mtu alinipigia simu mara kwanza akaniambia kuna moshi unaonekana unatoka kwenye chumba cha transmission. Na mimi nilipokuwa nilikuwa kwenye kikao cha mambo ya TigoFiesta.
Okay.
Ni cha kwanza kufanya ilikuwa ni kutazama TV. Sasa natazama TV, mbona nasema mbona watu wanaendelea na kipindi? Huyu hawezi kuwa yuko serious. Ataniambiaje?
Sisi hapa sasa unatuona, yes.
Nyie sasa ndio naona kwenye kipindi.
Na transmission iko next to
Transmission ndio chumba kiko pembeni ya chumba ya studio.
Ya studio. Yes.
Nikasema haiwezekani, nikawa serious. Kwa hiyo nikakata simu, nikampigia Kerry ambaye ni programs manager wa TV. Naye akapokea simu, Kerry, mbona naambiwa kuna moshi unatoka kwenye nani? Akasema moshi, mbona mimi niko ofisini kwangu pako sawa. Lakini hebu ngoja niende transmission.
Niangalie.
Wakati anatembea kwenda transmission, ghafla nikasikia anaanza kupiga kelele, bosi kweli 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 kweli. Unaona simu ikakata na mimi nilikokuwa ikabidi niingie kwenye gari faster maana na kufika hapa. Lakini kiukweli nitoe shukrani zangu za dhati. Jana tulikuwa tumepanga na mkurugenzi mtendaji Bwana Joseph Kusaga kwamba tusiyachanganye haya mambo. Na in fact nilikuwa nimemwomba bana, mimi naomba wewe uende kuzungumzia shukrani za moto. Ibakie kama jambo la moto pekee na jambo la Fiesta pekee yake.
Pekee.
Lakini kwa sababu kidogo kiafya haiko sawa, imebidi niunganishe. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa of course idara nzima ya zimamoto.
Naam.
Yaani sana sana sana. Dakika 6 kufika hapa ni jambo kubwa sana kwanza la kimapinduzi ambao nadhani inabidi tuwapongeze sana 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 kusema kweli.
Ni kweli kabisa.
Sana sana.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia mwamko wa Watanzania ambao nadhani wanaguswa na mambo wanapotaka kutoka. So unaweza kusema ni mapenzi, lakini unaweza kusema pia ni ile Utanzania tu wenyewe wa kujali. Tumepokea simu, nashukuru sana Mama Samia, nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais. Tunapozungumza katika level kuja kutembelewa hapa na Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambao wote wameguswa, Meya wa jiji, lakini kuacha wale waliokuja, lakini simu zilikuwa nyingi sana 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 siku ile kiukweli.
Meya wa jiji. Ndio. Kweli kabisa.
Kwa hiyo natoa shukrani zangu za dhati kwa wote wote, ndugu jamaa, marafiki wote ambao nadhani kwa namna moja au nyingine.
Na marafiki zetu ambao wako duniani pia tumesoma salamu pia kutoka ubalozi wa China, wametukumbuka kwenye hili, wametoa pia shukrani wanafunzi ambao wako China na ambao wanaangalia Clouds TV na ambao wanaitumia kama reference ya kupata kujua nini kinachoendelea Tanzania.
Kabisa ise. Kabisa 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 kabisa. Kiukweli kipimo cha kujua marafiki zako ni pale unapopata majanga ya ukweli. Kwa hiyo katika kwa hili tunawashukuru wote, tunawashukuru Watanzania wote, tunashukuru kila mtu ambaye katika namna moja au nyingine ametutolea mkono wa pole, na nadhani kiukweli sisi kama utamaduni wetu wa kawaida tunaamini ni janga, ni jambo la kupita, and we always say, na nasisitiza kila siku, kisichokuua kinakufanya uwe imara zaidi.
Ndio. Sawa.
Bosi Ruge, mimi tumesaidia kwamba mimi nilikuwepo wakati moto na hali yote mpaka mwisho tunamaliza. Ilinitia faraja na hofu ulipozungumza na vyombo vya habari, unawaambia kwamba tutafanya kila jiwe lililokuwa juu kabla siku leo haijaisha, televisheni yetu itarudi hewani.
Nini ilikupatia ujasiri huo mwenzangu?
Mimi Bosi Ruge, yani ilikuwaje ukatoa ile statement wakati studio imeisha?
Watu wanafikiria vipi tumeunguliwa kila kitu, wanasema si tunarudi hewani.
I don't know, mimi nadhani lakini ndio labda ndio Clouds, kwa sababu mimi tulikutana hapa mara ya kwanza mimi na Joe.
Ndio.
Tulipokutana cha kwanza kuzungumza sio moto. Neno letu la kwanza kwamba tunarudije hewani sasa. Hebu fikiria leo tunarudije hewani, lazima turudi leo. Hiyo ndio ilikuwa sentence yetu ya kwanza. Kwa hiyo ikabidi tuanze kufikiria. Kumbuka kwamba tumeunguliwa na vitu vikubwa sana in terms of thamani. Kwa hiyo cha kwanza hapo kwenye akili ni kuanza kuwaza marafiki zetu ni kina nani, wenye ambao tunaweza kukutana na kitu cha backup. Tuangalie storage sisi wenyewe tuone tuna nini. Lakini nadhani hiyo ndio attitude ambayo tunategemea. Haisaidii kulia na kusikitika, inasaidia nini? Watu kule nje wanatutegemea sisi.
Sana.
Watu wako loyo na ndio sehemu ya maisha ya mtu. Mtu anaamka asubuhi anawasha TV. Kiukweli kabisa unapomuondolea hiyo sehemu ya maisha yake unampa nini? Yaani ni jukumu ambalo lazima sasa uwe kwako ulichukue kama deni. Usilifanye juu juu. Pigana itakavyokuwa, hakikisha unarudi. Na uzuri wake timu yetu nayo iko hivyo.
Yeah.
Nimemaliza tu hapa tukazungumza moja kwa moja, jamani leo turudi.
Itakavyokuwa, I don't care, lakini kesho asubuhi nataka kipindi kiende vyovyote itakavyokuwa, we go back. Tafuteni hata ikiwezekana tufanyie vipindi parking. Nadhani ndio ilikuwa tulichozungumza pale mara mwisho. Na narudi, nashukuru Mungu kwamba tumeweza kurudi kusema kweli.
Asanteni kwa uongozi wenu. Najua sasa hivi watu wengine hakutegemea kwamba tarejea kwenye vipindi. Tulirejea saa 8 ya usiku ile ya kuamkia sasa jana, na jana tukaenda na changamoto, na hii ndio leo siku ya pili tunaanza kufanya kipindi hapa. Hongera umekuja kwenye interview leo. Hujajibu hilo swali kwanza. Mikutano ngapi mshaikuwa humu ndani yani kuhusu Fiesta?
Mingi sana mikutano, maugomvi mengi sana humu ndani, pakifungwa mlango mle ndani tuna, lakini kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu, hiki chumba kimetupa baraka nyingi sana kusema kweli, baraka kubwa sana.
Mingi sana. Naam. Humu ndani. Naam. Amen, amen, amen.
Kwa hiyo tunaona leo tunapatangazia hapa, tunaamini baraka itakwenda nje kwa wanaotusikiliza na kutazama.
Kweli kabisa, na ni shukran kweli kwa labda Tanzania wengi walikuwa hawajui, anaweza kuona ofisi hii wajue mipango mingi ya Clouds inapikwa wapi ni hapa.
Kabisa kabisa.
Boss Ruge, lakini pia watu walikuwa hawajategemea kwa tutaendelea na Fiesta, ndio ilikuwa swali la pili kwamba mtarudi hewani, lakini kwa hivyo Fiesta vipi? Ndio basi. Sasa tuambie, umekuja kutuambia kuhusu kubwa lao. Je, mipango imebadilika baada ya moto au ndio imetuongezea chachu ya kuendelea kufanya Fiesta iwe kubwa kabisa?
Moto ule umeambukiza moto wa moyoni. Kwa hiyo mimi nadhani wakati tunazima ule moto wa kweli wa nje ulioko, ule umewasha moto wa kwenye moyo, kwa sababu unapokuwa unafanya jambo kiukweli na ukakutana na changamoto, kama kuna moto wa hasira unaowaka moyoni mwako, lakini sio hasira za kwenda kumuumiza mtu au kumdhuru mtu, hasira za kuamini kwamba unapewa msukumo fulani na Mwenyezi Mungu wa kukuambia usikate tamaa, usirudishwe nyuma na chochote kile unachofanya.
Kawasha moto
Yaani ni lazima tuichukue ile hasira na kuipeleka. Kuna mengi, yani kiukweli hakuna asiyejua Clouds imepita kipindi kigumu cha changamoto. Hapa kipindi cha karibuni hapa.
Ndio.
Fiesta hapa katika kipindi chote tunazungumza tumepita kwenye ugumu sana.
Ndio, sawa.
Tumekutana na maneno na upinzani, lakini inawezekana Mwenyezi Mungu saa nyingine anapokupa jaribio lingine, nia yake ni kukusaidia kwamba uelewe kwamba ule moto ule ulioko kule, hebu uhamishe kwenye moyo wako, hamisha kwenye nafsi yako, tengeneza a spirit ambayo yenyewe haizimiki, tofauti na ilivyokuwa.
Ndio.
Ndio maana nadhani baada ya ule moto kuwaka, katika mapambano tulikuwa tunafanya sisi ya kuhangaika, ni pambano la kusema kwamba we have to struggle mpaka tuweze kufanya hii tamasha ili watu wawe na amani, waondoke asubuhi. And then we thought, huyu Mungu anapokupa vitu inawezekana na sababu zake.
Sawa.
Anapokupa hii, kwa nini tunahangaika na kutumia nguvu zetu nyingi kupigana na jambo ambalo inawezekana tayari mamlaka ishafanya maamuzi yake? Yaani huu uamuzi ushafanywa. Why are we wasting so much energy na time kwenye jambo ambalo inawezekana sio the right thing ya kufanya wakati huu? Kwa nini tusiweke nguvu zetu kwenye kuuwasha ule moto wetu ule wa delivery? Kwa sababu sijawahi kuona, na nakwambia ukweli, sijawahi kuona spirit ya wasanii kama mwaka huu. Sijawahi kuona.
Wasanii wamekuja pamoja, wamelibeba ni la kwao familia.
Wako pamoja, ni familia. It's not even wale haija, mimi sijawahi. Mimi nimeishi na nafanya, niko kwenye music industry miaka 18 sasa.
Sawa.
Unanielewa? Miaka 18 sijawahi kuona hii spirit. Mimi na msanii alikuja hapa juzi kwa ajili ya kutupa pole kwenye moto, lakini kutusupport kwa ajili ya Fiesta. Afande Sele ametoka Morogoro, amesema mimi sijaja kwa ajili ya chochote, nimekuja kusema kweli kuwa hapa moyo. Hichi kitu tumepigania nacho miaka mingi sana.
Sana.
Una kina Q Chief, una kina Kasimu, watu ambao ni watu legends tunasema wa industry.
Juma Nature.
Yaani wote ambao ukiwaangalia katika ukubwa wao wamekuja pamoja kusema bwana, listen, this thing is big. Sijui kama naelewa. Afande Sele juzi tulikuwa naye tunazungumza kuhusu story ambayo watu wengi hawajui tunapozungumzia Fiesta na ukubwa huu. Afande ni lazima aweze kupata nafasi ya kuja kuzungumza na kina Professor J. Afande anazungumza safari tunayotoka hapa sisi tunakwenda kwenye Fiesta Mwanza, tunasafiri kwa siku mbili, tunalala porini Ngorongoro kule. Kipindi kile hakuna ndege, mnasafiri na vibasi vya ovyo ovyo, mnakaa kule, mnalala kwenye kihoteli kule mbugani.
Ndio.
Mnakwenda kufika Mwanza, hoteli unakutana na Lake Hotel, si ndio? Lakini mnapigana sana. Sasa yule anapozungumza kwamba kutoka kwenye hiyo level kufika kwenye level ya leo ambako unasafiri na wasanii 30 wanapanda ndege, cameraman, umeelewa, wanashuka, wanaenda kukaa kwenye 5 star hotel, si ndio?
kwenye ndege. Wanalala 5 star hotel.
Yule afande anakwambia anashukuru alitengeneza hii njia.
Hiyo njia. Sawa sawa.
Yaani kwa hiyo pride ambayo tunayo sisi leo, na ndio maana nusu ya watu walioko huko nje baada ya kuzungumza kuhusu mvutano wa muda na nini, wengi wa watu ambao walipigana miaka ile, kuna watu wa kawaida tu, kuna watu kama kina John Toll, June Warioba, ni watu wananchi tu ambao leo inawezekana wameshakuwa corporate people, lakini they were there kipindi tunahangaika na mtaa wa kawaida.
Naam. Mm.
Umeelewa? So wao leo wao wanaiona Fiesta katika picha tofauti, na inawezekana ndio maana kidogo kuna tofauti. Mamlaka ya leo inaitazama Fiesta kama tukio tu la siku moja, lakini kuna watu wanaona kwamba history is being made, wanaona this is kitu ambacho kimejengwa miaka mingi na kinafika mahali ambako kuna level ya graduation.
Mm. Kutokana na mm.
So nadhani kitu ambacho saa nyingine unaona kinaumiza sana ni pale ambako mmepita kwenye magumu, mmesoma kama ni shule, mmefika kwenye graduation, alafu pale mnapo graduate wale wanaotakiwa kuwaona mmegraduate, badala ya kuwapongeza wao wanaliona kama inawezekana umemaliza tu mtihani wa juzi.
Mm. Mm.
Wanaona kama ni mtihani mmoja tu umepita. Hawaioni kwamba ni graduation kubwa.
Boss, kilichosababisha mimi na labda uniambie ilikuwaje kumetokea kuwa na moja ya kamati za maandalizi ni kamati ya wasanii. Yaani wasanii kuna timu wakina Jinako, wakina wako humu, kuna timu ya maandalizi ya wasanii kubuni shows. Hiyo imekuwaje boss?
Kabisa.
Yaani imekuwaje watu wakalibeba hivi?
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwa sababu tulikubaliana, nadhani tumekaa kwenye kikao tukiwa kwanza Mwanza baada ya Fiesta, lakini tulipokaa Dodoma wasanii walikuja pamoja wakasema, bwana bosi, hii sio shughuli yenu hii. Hii ni shughuli yetu wote pamoja.
Mhm.
Tunataka tuwe part ya production. Kwa hiyo unashangaa Jinako yupo anakaa kufanya mipango ya show ya Maua Sama. Jinako yupo anafanya mipango ya show ya Rostam. Kuna mtu anaitwa Moko ambaye yupo anafanya mipango kwenye mkutano, amekaa pembeni ananong'onezana na Nandy. Yaani hakuna msanii mwenye show yake kama yake.
Sawa.
Kwa hiyo tukaihesabu kwamba hapana, tutengeneze masaa 6 ya kumbukumbu ya dunia hii, masaa 6 ya kukumbukwa Tanzania. Kwa hiyo wote wakasema bwana, hatutengeneze kila mtu show yake, tunatengeneza 6 hours za kumbukumbu ambayo itakuwa ni historia itakayowekwa.
Mm.
So we are all working kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa pamoja kwamba hii ni show moja ya masaa 6
Ya kuweka historia.
Kila mtu. Steering ni watu wasanii wote na production, yes.
ya kuweka historia. Steering ni wasanii wote, na ndio maana mwaka huu tofauti na miaka yote, wasanii wanaingia saa 12 kwenye red carpet wakipita wote kwenye watu,
Mm. Mm. Okay.
Yaani katikati ya watu.
katikati ya watu wanapita kwenye red carpet mmoja baada ya mwingine.
Kati ya watu ndio.
Kwa sababu gani? Tumesema hii sio show ya kwamba kila mtu anajificha backstage anaonekana eti pale anapopanda.
Mm.
Show yetu ni ya pamoja.
Mm.
Kwa hiyo wote tutafika pamoja, wote tutapanda katikati ya watu, tumetengeneza walkway ambako watapita, kama ambavyo ukiangalia michezo ya basketball All Star, unajua unatangaza and now coming down Dogo Janja.
Naam. Mm.
Dogo Janja anapita pale kwenye red carpet, mashabiki wanamuona, anakwenda backstage mpaka wote wanakamilika, wanafika backstage. Tukipanda kwenye show hakuna siri, wote wameshapata nafasi ya kutoka, wote wanatakiwa kuonekana.
Na wameonekana.
It's one big 6-hour show.
Mm.
Bosi, sasa wasanii 100 wa Tanzania kila mtu anatamani aione hiyo moment boss. Yaani hiyo moment unaifanyaje sasa ndani ya masaa 6?
Yes. Tofauti.
Sababu naona hapa unatamka unasema tunataka kufanya masaa 6 ya historia.
Mm.
Yaani watu maswali yao labda sasa unataka kujibu kwamba show itakuwa ni masaa 6. Hebu tuambie boss, umearrange nini boss Ruge ndani ya wasanii ma legend wote hawa ndani ya masaa 6 iweko historia ya dunia?
Mm.
Yaani umetengenezaje?
Yaani swala ni kwamba baada ya kugundua kwamba mamlaka inataka tuende mpaka saa 7 za usiku, tukasema kwamba nguvu tunayotumia kupingana na
Naam.
Labda twende asubuhi, twende
hilo au kujaribu kuligeuka twende asubuhi, tunatumia nguvu kubwa sana.
Mm.
Maybe tuliache, turudishe nguvu kwenye ile production tuliyofanya. Na ninakwambia tuna wasanii walioko pale 17, si ndio?
Ndio.
Lakini ndani yake kuna wasanii inawezekana wengine 15 wa kugusagusa, almost 15 wengine.
Mm.
Hakuna event katika mwaka huu na uhakika na katika miaka yote 16 tuliyofanya katika ukubwa wa level ya production, hata zile show walizoleta wasanii wa nje hazijawahi kufika, nakwambia, level ya mwaka huu
Kama hii 100% local.
haijawahi kufika. Mimi nazungumza hapa leo Ruge Mutahaba, na najiweka mimi dhamana, nasema kabisa Kwa Mtanzania yoyote ambaye atakayekuja pale, kama ataniambia kuna show ya production kwa Tanzania hii ya Watanzania imewahi kufika katika ubora wa mwaka huu, umeelewa?
Mm. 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 Ndio.
Mimi mwaka kesho sitashiriki kabisa katika Fiesta, nakubali
Boss Ruge, una siku ya una wiki sasa hivi haufiki Clouds zaidi ya kuja kuingia kusaini na kutoka.
kabisa.
Unafanya nini?
Muda wote mnashinda kufanya kitu gani hicho?
Unafanya nini huko?
Tunawatengenezea shughuli, tunawatengenezea historia wa Tanzania. Na sio mimi, cha ajabu, wasanii, timu ya production, tunaamka asubuhi.
Mm.
Yaani saa 2 ukifika unakuta pamechangamka, utafikiri ni saa 8 mchana.
Mhm.
Na washukuru tena, huwezi kuamini sasa. Jana kuna watu kama, na namshukuru sana rafiki yangu Faruk wa TSN.
Yeah.
Alikuja kutembelea, bahati mbaya akakutana na ule umati wa watu. Akaniambia hivi, mnaishije hapa? Inawezekana vipi? Bwana sikiliza, mimi nakuletea support. Kaenda kuniletea carton za maji pale, kazimwaga.
TSN au TSN Supermarket.
Oh, kwa sababu anaona that spirit.
Safi safi.
Hajamuomba. Yaani anaona ile spirit ya jinsi ambavyo watu wanafanya kazi. Asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 4 usiku. Tukitoka saa 4 usiku unajua ndio tunakwenda Leaders, tunaanza kufanya maandalizi mengine.
Mm.
Tuna lighting ambayo nadhani kwa Tanzania hii. Juzi tumeona tamasha kubwa sana la Castle Unlocked.
Unlocked.
Kiukweli I am very proud kwamba ile itakuwa ni cha mtoto kwa kile tunachokifanya sisi.
Ah, Boss Ruge. Ah,
Ah, Boss
Confident.
Baby amekuja hapa anasifia.
Ruge.
Jamani, mimi nakwambia confidently. Sina hata wasiwasi.
Mhm.
Boss unajivalisha kwamba ikitokea
Unajua Castle Light ilikuwa na sauti nzuri ambao tunakubaliana kwamba sauti ilikuwa kule nje huisikii, lakini ukija ndani nimeshiba.
Oh.
Tulikuwa upande wa VIP, nilikuwa nauliza mara kwa mara, je, hii ni CD ni live inakuwaje? Ni sauti ilikuwa yani balance perfect, hata ulikuwa unaweza kuzungumza.
Kabisa.
Kuna masauti mengine kusema kweli, anafikiri kuweka zile maboys yani mpaka hamwezi kuzungumza, inachosha masikio, inachosha mapigo ya moyo. Castle Lite ilikuwa balanced vizuri, yani ilikuwa haichoshi. Unasema Tigo Fiesta 2017, yani grand finale itakuwa bora kuliko hiyo?
Mimi nadhani kwa mtu mwenye nafasi, tusiongee sana. Akiweza aende Leaders pale jioni, kwa sababu uzuri kuona bure. Si ndio?
mmeweka kila mtu hapa.
Mm.
Kuona bure. Na aone tulivyo set sound, tume set sound katikati, lakini kwa pembeni kuna vitu ukiviona vinaitwa twiga towers zile za pembeni ambazo zinageuza speakers zinapiga katikati.
Mm.
Yaani una feel kama unachokisema wewe kwamba sound ijae pale, lakini ijae kweli kweli.
Mm.
Ikuingie kwenye moyo kiukweli.
Mm.
Umeelewa? Katika uzito unaotakiwa, katika level ambayo ukitazama hata hiyo ramani inayoonyesha pale.
Mhm.
Boss hapo uweka isbat, maana yake ni kwamba hapo wasanii wako wapi? Wanapitia eneo gani wakati hapo watu wamejaa, crowd imejaa pale?
Pale hiyo sehemu ya VIP na kuonekana pale, kuna
Aha.
Mm.
upande una red carpet ule.
Ndio.
Ndio.
Wasanii watapita pale, alafu watakuja kupita katikati kuja kupanda jukwani kwenda kutokea nje katika misingi ya
Naam. Nje.
Okay.
tunayosema pale.
Kwa hivyo hizo twiga ndio hizo ambazo ziko hapo pembeni.
Hizi pembeni hizo.
Hizo twiga hapa hazijaonekana. Ukienda leo utakuta ndio tutakuwa tumeshazifunga, tulizifunga jana usiku.
Okay. Okay.
Hizo ni extension ambazo nadhani baada ya kuwa tunaangalia tunasema no, hapa tuongeze sound kidogo au tutengeneze balance ili sound iongezeke.
Mhm.
Yaani kitu ambacho mimi nafikiria tunatakiwa sisi kutazama kama Watanzania, tukiamua kufanya jambo
Naam. Mm.
hata kama ni la kiburudani, liwe lina userious unaofanana na makinikia ya JPM.
Yeah.
Sawa sawa.
Lile lina userious unaofanana na jambo ambalo rais wetu anasema na mimi naliweka, tusilifanye jambo likawa nalo lina udogo udogo.
Mm.
Mimi naamini hichi ni kiwanda cha burudani kikubwa sana. Tunapozungumza Tanzania ya viwanda, unakwepaje kusema kwamba tunazungumzia viwanda vya burudani?
Ndio.
Lakini mimi naamini hii mamlaka ninayoisema yenyewe pia inatakiwa ibebe dhamana ya kukubali kwamba tunaenda kwenye kiwanda cha burudani kweli Tanzania, au na sisi tunabakia kwamba tunasema sema tu vitu,
Mm. Au umetoka tu kwenye show ya kawaida, yani show.
au tumetoka tu kwenye show. Sio show ya kawaida hii. Hii sio show ya kawaida.
Mnasema utawasha. Mtawasha nini? Tunasema itawashwa da. Mnawasha nini? Mnawasha nini da?
So kuna mtambo mkubwa unawashwa da.
Tunawasha mtambo mkubwa kabisa na tunaweza automatically. Tuna watu wa Sound City kutoka Nigeria wanakuja, tuna watu wa MTV wanakuja, tuna watu wa SABC wa South Africa wanakuja, tuna watu wengi tu wa Nairobi.
Okay. All right. Okay.
Kwa nini wanakuja? Kwa sababu kwa sasa hili ndio tamasha kubwa kuliko yote Afrika.
Mm. Mhm.
Kwa sasa hili ndio tamasha ambalo limepata maombi mengi ya wasanii kushiriki, alafu proudly tumeweza kusema kwamba hapana, hili tamasha ni la watu wa ndani.
Mm.
Tuna wasanii, naweza hata nikikupa orodha nadhani tuna wasanii inawezekana wanaweza kuwa wanafika 12, 13.
Mm.
Wote wakubwa ambao wanafahamika.
Na wengi wameshiriki na wasanii wetu katika nyimbo zao. Lakini hatuwezi kuwapa nafasi kwa sababu ili tumeamua tuitengeneze historia mwaka huu. Labda mwakani tutabadilisha.
Bosi Ruge, hivi huu mzigo kweli unaotueleza hapa unambebesha Bright, unambebesha Dogo Janja, unambebesha, yani unawabebesha hii dhima ambayo kwa sababu nakuona unavyozungumza na kama ulivyosema hujaamua kumdhuru mtu yoyote, umeamua kuweka energy kwenye kutengeneza production yako. Unawabebesha mzigo Bright, Dogo Janja, nani?
Mimi nakwambia ukweli, ni bahati mbaya tu. Kweli ni bahati mbaya. Unajua tuna juzi tulitoa orodha na najua ilisambaa sambaa. Tuna wasanii kama 20 hivi ambao nafikiri ibidi tuwapunguze kwa sababu ya swala la limitation ya muda. Lakini nakwambia ukweli, kama tungekuwa tumewaweka wale vijana wadogo wangeonyesha maajabu makubwa.
Du.